Jua.com. Kitabu cha Enoch sehemu au sura ya pili. Katika vitabu vyenye maajabu na vitabu vinavyoandika siri kubwa ni kitabu mojawapo hiki cha Enoch. Leo tutasoma sura ya pili. Inaandika, tazama huja pamoja na watu 10,000 wa watakatifu wake ili awahukumu na kuwaangamiza waovu na kuwaadhibu wote wa kimwili kwa kila kitu ambacho wenye dhambi na wasiomcha Mungu wametenda na kufanya. Sura ya tatu. Wote walio mbinguni wanajua kile kinachukuliwa pale. Wanajua kwamba mwanga wa mbinguni haubadili njia zao, kwamba kila mmoja huinuka na kuweka mara kwa mara kila mmoja kwa wakati wake sahihi bila kupoteza amri ambazo wamepokea. Tazama dunia na kuelewa yaliyomo pale tangu mwanzo hadi mwisho wake. Wanaona kwamba kila kazi ya Mungu haiwezi kuonekana wakati wa kuonekana kwake. Wanaona majira ya joto na majira ya baridi. Wanapoona kwamba dunia nzima imejaa maji na kwamba wingu, umande na mvua kufurahisha. Sura ya 4. Wakaona na kuona kila mti jinsi inaonekana kuota na majani yote yanaanguka isipokuwa miti 14 ambayo haifai, ambayo inasubiri kutoka zamani kwa kuonekana kwa jani jipya kwa misimu miwili au mitatu. Sura ya 5. Wala wanafikiri siku za majira ya jua, jua limekuwa juu yake mwanzo. Wakati unatafuta mahali paliofunikwa na kivuli kwa sababu ya jua kali, wakati dunia inapigwa na joto la joto na huwezi kutembea ama juu ya ardhi au juu ya miamba kwa sababu ya joto hilo. Bila kusahau kusubscribe hapo, endelea kufuatilia kwa ajili ya kuweza kupata sura ya 6.